Na wanafunzi wa shule za msingi za umma kote nchini sasa watakuwa na mapumziko ya siku 5 katikati ya kila muhula wa masomo. Hayo ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Amina Mohamed akizungumza kwenye kongamano la walimu linaloendelea huko Mombasa. Amina alisema lengo kuu ni kuboresha mahusiano baina ya wazazi na watoto wao. Mary Muturi anatupasha zaidi.
Ikiwa ni siku ya pili ya kongamano hili la walimu wakuu nchini, Waziri Amina amewaruhusu wanafunzi wa shule za msingi kupata mapumziko ya siku 5 mbali na yale ya kutamatisha muhula wa masomo baada ya agizo kutoka kwa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA.
Your chairman and officials came to the ministry immediately after we announced. We announced the 5-day half-term period for secondary schools, and they requested on your behalf, and I hope you agree with them. You do? Really? Okay. So, yeah, I hope you agree with them. So we agreed that that will be extended to primary schools.
Amina pia aliomba muungano wa walimu nchini KNUT kusitisha mipango ya kuandaa mgomo unaotarajiwa kuanza tarehe mosi mwezi Septemba. Pia Amina ameahidi kuwa mwaka huu wataajiri walimu wengine 7,000 ili kujaza mapengo yaliyopo ya uhaba wa walimu nchini.
The National Treasury approved a budget of 2.8 billion to hire 7,000 additional teachers in this financial year.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M.